Yes, asante sana na uchambuzi wetu jioni hii hapa tunaambiwa kwamba mwili umepatikana wakati wa zoezi la kumtafuta mtoto aliyeshambuliwa na mamba kule nchini Australia. Polisi katika mji wa Australia wamepata mabaki ya binadamu walipokuwa wakimtafuta mtoto mwenye umri wa miaka 12 anayeaminika alikuwa ni mwathirika katika shambulio la mamba. Mtoto huyo alionekana mara ya mwisho siku ya Jumanne akiogelea na familia yake karibu na mji wa mbali wa Obagania pamoja na Nyamanyanga. Wanasema hizi ni habari za kuhuzunisha kwa familia, jamii pamoja na kila mtu anayehusika katika ufuatiliaji, alisema Sergeant mwandamizi Erica Gibbs, akiongeza kuwa polisi watatoa msaada kwa kila mtu aliyeathiriwa. Hapo awali wanasema kwamba ABC News wanasema mamba mweusi alionekana katika eneo la karibu. Kiasi cha watu takriban 40 wa jamii hiyo waliwasaidia maafisa wa polisi katika msako wa mtoto huyo ambao ulianza muda mfupi tu baada ya mtoto huyo wa miaka 12 kuripotiwa kutoweka. Walizunguka katika eneo hilo kwa miguu, kwa mashua na kwa kutumia helikopta. Walipita kwenye ardhi ngumu yenye mimea minene na njia nyembamba ya maji yenye kupindapinda. Hakuna maelezo yoyote yaliyotolewa iwapo mamba anayeshukiwa anakuambia kumshambulia mtoto huyo alipatikana. Na katika taarifa nyingine tunaambiwa mama amekiri kukatisha maisha ya mtoto wake mwenye saratani. Mama mmoja amekiri kwamba alipa mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 7 ambaye alikuwa akiugua saratani kipimo kikubwa cha fonfoni ili kukomesha mateso anayopitia na kumaliza maisha yake kimya kimya. Mama huyo kutoka katika eneo la Oxford alisema mwanaye Hashim alikuwa na saratani ya hatua ya 4 na alikuwa katika maumivu makali kabla ya kufariki mwaka wa 1981. Mama huyo sasa anaugua saratani kulingana na kile alichokisema wakati wa mahojiano pamoja na BBC Radio huko Oxford. Anasema kama sehemu ya jaribio linalolenga kubadilisha sheria kuhusu kusaidiwa kufariki duniani kwa watu wanaoteseka. Kusaidia mtu kufariki dunia au kumsaidia mtu mwingine kimakusudi kumaliza maisha yake, ambayo anakuambia pia ni hatua au kumaliza maisha ya mtu kimakusudi ni kinyume cha sheria nchini Uingereza. Hali ya mtoto huyo iligunduliwa akiwa na umri wa miaka 5 na awali madaktari walimwekea makataa ya miezi 3, lakini mama yake alisema kwamba baada ya miezi 16 ya matibabu ya saratani ya kutisha katika hospitali ya Green Emot Street, Hashimu aliendelea kuishi, lakini alianza kuteseka kwa maumivu makali sana. Akaongeza, usiku moja aliposema ana maumivu makali, nilimwambia, je, unataka nikuondolee maumivu haya? Akasema ndio. Akasema tafadhali mama. Anasema nilimpa kupitia Hickman dozi kubwa ya morphine ambayo ilimaliza maisha yake kwa amani. Mpenzi mtazamaji, tukitoka katika taarifa hiyo ya huzuni kabisa, moja kwa moja tuame twende tukaangalie habari zingine, na moja kwa moja twende mpaka kule nchini Lebanoni ambapo tunaambiwa kwamba shambulio la Israeli limemuua kamanda mkuu wa Hezbollah nchini Lebanoni. Hezbollah imesema mmoja wa makamanda wake wakuu ameuawa katika shambulio la anga la Israeli kusini mwa Lebanoni, huku kundi hilo la waasi linaloungwa mkono na Irani likipitiliza kiasi cha msululu wa makombora dhidi ya Israeli. Mohamed Nani Nasare ndiye mjumbe mkuu wa hivi punde zaidi ya Hezbollah kulengwa na Israeli katika kipindi cha takriban miezi 9 ya ghasia za kuvuka mpaka ambazo zimezua hofu ya vita vya pande zote. Hezbollah imesema kuwa imerusha roketi pamoja na makombora 100 katika vituo vya kijeshi vya Israeli kama sehemu ya kukabiliana na mauaji. Jeshi la Israeli limesema kuwa makombora kadhaa yaliyoanguka katika maeneo ya wazi yalizua moto, lakini hakuna majeruhi yoyote aliyeripotiwa. Jeshi limesema kamanda huyo aliamuru kitengo cha Azizi cha Hezbollah ambacho kinahusika na kurusha roketi kutoka kusini magharibi mwa Lebanoni na kumshutumu kwa kuongoza idadi kubwa ya mashambulizi ya kigaidi. Pia imemtaja mwenzake Talib Sami, kamanda katika kitengo kingine ambaye mauaji yake yalifanyika mwezi uliopita, yalifanya Hezbollah kurusha zaidi ya roketi 200 pamoja na makombora kaskazini mwa Israeli kwa siku moja. Tangu wakati huo kumekuwa na msururu pamoja na juhudi za kidiplomasia za kupunguza mvutano, huku Umoja wa Mataifa pamoja na Marekani zikionya kuhusu matokeo yanayoweza kuwa mabaya ya vita ambavyo vinaweza pia kuvuka na kuvuta Irani pamoja na makundi mengine washirika. Kumekuwa na kurushiana risasi karibu kila siku katika mpaka wa Israeli pamoja na Lebanoni tangu siku moja baada ya kuanza kwa vita kati ya Israeli pamoja na Hamasi huko Gaza tarehe 7 mwezi wa Oktoba. Hezbollah imesema kwamba inafanya kazi katika kuunga mkono kundi la Palestina ambalo pia linaungwa mkono na Irani. Vikundi vyote viwili vimetangazwa kuwa ni mashirika ya kigaidi na Israeli, Uingereza pamoja na nchi zingine. Na nchini Tanzania tunaambiwa kwamba baba anadaiwa kumbaka mtoto wake na kumpa ujauzito kisha kutoweka. Kule Morogoro wanasema kwamba miezi 6 sasa imepita tangu lilipofanyika tukio la baba kudaiwa kumbaka na kumpa ujauzito mtoto wake, jina limehifadhiwa, jambo ambalo sasa linashughulikiwa na jeshi la polisi katika mkoa wa Morogoro. Wanasema Januari mwaka wa 2024 baba huyo Azizi Huseni, mkazi wa kitongoji cha Mwindo katika mkoa huo, anadaiwa kumbaka mtoto wake nyumbani kwake na kumsababishia ujauzito. Msichana huyo alikana ujauzito huo hadi Machi mwaka wa 2024 ambapo mimba yake iliharibika, na wakati huo alifukuzwa nyumbani kwao akaenda kuishi kwa baba yake mkubwa. Jeshi la polisi katika mkoa huo Morogoro limekiri kutokea kwa tukio hilo huku likiendelea kumtafuta mtuhumiwa ambaye alitoweka ili aweze kujibu tuhuma ambazo zinamkabili. Wanasema kisa cha msichana huyo kiliibuliwa na kituo cha taarifa za maarifa chini ya mtandao wa kijinsia Tanzania TGNP Machi mwaka wa 2024 baada ya kusikia taarifa zake, hivyo walitafuta familia yake na kuwasukuma kwenda katika vyombo vya sheria. Katibu katika kituo hicho katika kata ya Tomondo, Doris Richard, amesema uongozi wa kituo hicho baada ya kupata taarifa za tukio hilo walimfuatilia msichana huyo na kupata ukweli. Doris amesema kituo hicho kilibaini ukatili dhidi ya mtoto huyo siku chache tu kabla mimba yake kuharibika, na walichangishana fedha za matibabu ili kumnusuru maisha ya msichana huyo mdogo. Amesema alisukumwa na familia kuripoti tukio hilo kwenye vyombo vya sheria, ndipo alipokwenda kwenye ofisi ya mtendaji katika kata ili kutoa taarifa kuhusu kitendo alichofanyiwa na babake. Wanasema kwamba akisimulia mkasa huo, mwathiriwa wa tukio hilo amesema Januari mosi mwaka wa 2024 majira ya saa 3 usiku baba yake aliingia chumbani katika chumba cha watoto ambacho alikuwa amelala yeye pamoja na kumwamsha akiwa usingizini na kumbaka kwa nguvu pamoja na vitisho juu. Niliandaa chakula siku hiyo, anakuambia tukaenda kulala, na ilipofika majira saa 3 usiku baba aliingia chumbani kwetu moja kwa moja na kuaniamsha, akanieleza nikae naye na nisipokaa naye mama na mimi tutakufa. Baba aliniingilia kwa kunibaka na nilipata maumivu makali. Nikapata ujauzito ambao ulitoka ukiwa na umri wa miezi 3. Nilikuwa ni tukio la kulazimishwa lililoambatana na vitisho kuwa nisipolala naye ataniua mimi pamoja na mama. Niliogopa sana. Akaniambia nisimwambie mama tendo ambalo amenifanyia, amesema msichana huyo. Pia amesema binti huyo ambaye amehitimu elimu ya msingi mwaka wa 2023 ameomba jamii pamoja na taasisi na mashirika yoyote kumsaidia kutoka katika kijiji hicho ili aende sehemu nyingine akajifunze kushona na aendelee na maisha yake.